Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Wilaya ya Masasi ilifanyiwa ukaguzi wa hesabu na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka unaoishia tarehe 30 Juni 2023 na ripoti ya ukaguzi ukabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais na hatimaye kuwasilishwa bungeni tarehe 6 Aprili 2024. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mujibu wa kifungu namba 48(1) cha Sheria ya Fedha Serikali za Mitaa namba 9 ya mwaka 1982 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2000, leo Halmashauri ya Wilaya ya Masasi wako mbele ya baraza kuwasilisha taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yaani CAG, ikiwa ni pamoja na mapendekezo ya utekelezaji wa maoni kamati ya fedha, uongozi na mipango. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, napenda kutambua ushirikiano tuliopata Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali kutoka kwa wafanyakazi na management ya Halmashauri ya Wilaya ya Masasi katika kipindi chote cha ukaguzi hadi kufikia leo tunapowasilisha taarifa yetu kwa umma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa hesabu za mwaka 22/23 Halmashauri ya Wilaya ya Masasi ilipata hati safi, yaani unqualified opinion. Kwa niaba ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali, napenda kuwapongeza Halmashauri ya Wilaya ya Masasi kwa kupata hati safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 22/23 iliwasilishwa kwa mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Masasi ikiwa na mapendekezo 25, ambapo mapendekezo 18 ya mwaka wa fedha 22/23 na mapendekezo 7 ni ya miaka ya nyuma. Ofisi yangu ilipokea taarifa ya utekelezaji na kwa kushirikiana na wataalamu wa Halmashauri ya Masasi tulifanya uhakiki ambapo mapendekezo 14 kwa mwaka wa fedha 22/23 na mapendekezo 3 kwa mwaka ya nyuma yalitekelezwa. Hivyo kufanya jumla ya mapendekezo yaliyotekelezwa kuwa 17 sawa na asilimia 68, na mapendekezo 8 bado yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa muhtasari wa taarifa ya utekelezaji ni kama inavyoonekana kwenye jedwali hapo chini. Yaani kwa mwaka 2021 kulikuwa kuna mapendekezo matatu, pendekezo moja lilifanyiwa kazi, yakabakia mapendekezo mawili. 21/22 kulikuwa kuna mapendekezo 4, pendekezo mawili yakafanyiwa kazi, yakabakia mawili. Kwa mwaka 22/23 mapendekezo yalikuwa 18, mapendekezo 14 yakafanyiwa kazi, yakabakia mapendekezo 4. Hivyo kufanya jumla ya mapendekezo kwa miaka yote mitatu kuwa 25, na mapendekezo yaliyofanywa kazi ni 17 na mapendekezo yaliyosalia ni 8. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mapendekezo yaliyobaki yamegawanyika katika makundi mawili. Moja, mapendekezo ambayo yamepatiwa majibu yasiyoridhisha, na pili, mapendekezo ambayo yamepatiwa majibu lakini bado yanaendelea kutekelezwa, hivyo yamesalia kwa ajili ya ufuatiliaji. Maelezo zaidi yatatolewa na mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Masasi atakapowasilisha taarifa yake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hali ya utekelezaji wa maagizo ya kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa, yaani LAC. Wakati wa kikao cha kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa kilichofanyika katika ukumbi wa Bunge Dodoma tarehe 4 Februari 2022, kamati ilitoa maagizo 8 kwa management ya Halmashauri ya Wilaya ya Masasi kwa ajili ya utekelezaji. Hata hivyo, kati ya maagizo 8 yaliyotolewa, halmashauri imetekeleza kikamilifu maagizo 6 na maagizo mawili bado yapo katika hatua ya utekelezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenendo wa makusanyo ya mapato ya ndani kwa kipindi cha miaka mitatu, yaani kuanzia 2021 mpaka 22/23. Kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka wa fedha 2021, 21/22 na 22/23, Halmashauri ya Wilaya ya Masasi ilikadiria kukusanya mapato kutoka kwenye vyanzo vyake vya ndani jumla ya shilingi bilioni 10.7. Hata hivyo, ilifanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 8.8 sawa na asilimia 82 ya bajeti. Kwa muhtasari wa makadirio ya makusanyo halisi ni kama inavyoonekana kwenye jedwali hapo chini. Mwaka 2021 halmashauri ilikadiria kukusanya bilioni 2.8, mapato halisi yakawa bilioni 2.3 sawa na asilimia 73. Mwaka 21/22 halmashauri ilikadiria kukusanya bilioni 3.4, mapato halisi yakawa bilioni 1.1 sawa na asilimia 92. Mwaka 22/23 halmashauri ilikadiria kukusanya bilioni 4.4, mapato halisi yakawa bilioni 3.3 sawa na asilimia 75. Hivyo kufanya jumla ya makadirio yote kwa miaka mitatu kuwa ni bilioni 10.7 na makusanyo halisi yakawa ni bilioni 8.8 sawa na asilimia 82. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hali ya uchangiaji wa mapato ya ndani kwenye mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa mwaka wa fedha 22/23 halmashauri ya wilaya ya Masasi ilikusanya mapato ya ndani jumla ya shilingi bilioni 3.3, ambapo shilingi bilioni 1.2 ni mapato lindwa na shilingi bilioni 2.01 ni mapato yasiyolindwa. Halmashauri ilipaswa kutenga na kupeleka asilimia 10 ya mapato yasiyolindwa sawa na shilingi milioni 201,981,400 11 kwenye mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Halmashauri ya wilaya Masasi ilitenga na kupeleka shilingi milioni 149,156,907 sawa na asilimia 7 ya mapato ya ndani yasiyolipwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hali ya kutenga na kupeleka fedha za mapato ya ndani kwenye miradi ya maendeleo. Kwa mwaka wa fedha 22/23, Halmashauri ya wilaya Masasi ilipaswa kutenga shilingi milioni 605,944,232 kwenda kwenye miradi ya maendeleo sawa na asilimia 30 ya mapato ya ndani yasiyolipwa ya shilingi bilioni 2.01. Hata hivyo, halmashauri ya wilaya Masasi ilipeleka kwenye miradi ya maendeleo shilingi milioni 605,944,232 sawa na asilimia 30 ya mapato ya ndani. Yaani hapa halmashauri ilipeleka kiasi chote cha fedha kinachotakiwa kupeleka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, changamoto za halmashauri. Hizi ni changamoto ambazo ofisi yetu ya ukaguzi huwa tunakutana nazo pindi ya wakati wa ukaguzi mpaka ripoti yetu inatoka. Changamoto ya kwanza ni vitabu vya hesabu za halmashauri vinavyowasilishwa kwenye Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa ajili ya ukaguzi vinakuwa na makosa mengi na kusababisha kurudishwa mara kwa mara ili viweze kufanyiwa marekebisho. Changamoto ya pili ni ucheleweshaji wa kuwasilisha taarifa kwa ajili ya ukaguzi na majibu ya utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa ajili ya uhakiki, hivyo kusababisha kutotimiza majukumu yetu kwa wakati. Kwa niaba ya mkaguzi mkuu wa hesabu wa nje mkoa wa Mtwara, naomba kuwasilisha.
Nimesikiliza mjadala, nimeambiwa kwamba hoja 8 zimetekelezwa, hoja 6, zimebaki hoja 2. Kwa hiyo ni juhudi kubwa imefanyika kuhakikisha hoja mbalimbali zinapunguzwa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kwenye mwaka ujao huenda tusisikie hoja yoyote ambayo imebaki. Naamini baraza liko imara, watendaji wako imara, waheshimiwa madiwani wako imara na wanachapa kazi. Nategemea baraza lijalo huenda hoja zote zikawa zimemalizika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami niungane na salamu za shukrani kwenye halmashauri yenu kwa kufanya vizuri. Haya mambo yanawezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kama ambavyo rafiki yangu pale amesema, ameunga mkono akiamini kwamba waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu wetu wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo niwapongeze wataalamu kwa kazi zenu ambazo mnazifanya,
Tena unganisha kabisa wataalamu wa CCM
na wenyewe wanajijua kwamba ni wataalamu wa CCM. Lakini pia niwapongeze sana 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 waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili likifanywa vizuri inatia raha, na wakati mwingine kama mnakuwa mnafanya vizuri, taarifa zenu za ukaguzi zinakuwa mmepata hati safi, ni jambo jema sana, inaonyesha matumizi ya fedha na miradi mbalimbali, manake inakwenda kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo niwapongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi, na nikuthibitishie sisi kama chama bado tumekuwa tukiendelea kusisitiza na kushirikiana nanyi kwamba ni vema zile changamoto ambazo zinawakumba wananchi basi zikatatuliwa. Na sisi tumeona maeneo mengi ambako tumepita tumejiridhisha kwamba mambo yanaenda vizuri sana, na naamini hata serikali za vijiji ambazo zinakuja ziko mbele yetu, ninaamini mambo yatakuwa mazuri, tutashinda. Nasi tunayo ziara, tunaenda tunahamasisha chama, lakini tunawahamasisha na wenzetu kwamba ili wale wenzetu wasiendelee kulalamika, basi safari hii ni lazima tutoke kwa pamoja, tuwahamasishe wananchi wote kwa pamoja waende wakajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura. Kwa hiyo na wakati utakapofika zoezi lile la upigaji wa kura, basi watu waende wakapige kura. Ushindi ni pamoja na ile kura yako ambayo wewe umeipiga. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana. Niendelee kuwashukuru. Lakini jambo dogo tu, halmashauri ya Masasi DC ni miongoni mwa halmashauri kubwa.
duniani.
Ni halmashauri kubwa kwa sababu ukipiga hesabu za haraka haraka inakata 34. Na mapato yake yanategemea sana kwenye eneo la kilimo, mazao.
Kwa hiyo nilikuwa nadhani kuna kila sababu wameonyesha nia ya kuanzisha lile godown ambalo ni godown kubwa. Mimi katika kutembea kwangu sijawahi kuona godown kubwa kama hili. Niwapongeze sana kwenye hili. Mmebuni chanzo kizuri sana cha mapato. Na mimi niiombe serikali ione umuhimu wa kuwasaidia hawa watu wa halmashauri ya Masasi, iwaunge mkono, kwa sababu jambo walilofanya ni jambo jema la kuongeza mapato kwenye eneo lao. Kwa hiyo ni washukuru na niendelee kuwaomba kwamba kuna kila sababu viongozi wa serikali kuliona hili mara mbili mbili, wawasaidie halmashauri ili angalau na wenyewe kwa lile lengo lao liweze kutimia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana, nikupongeze sana, nimshukuru sana mkuu wetu wa wilaya, anafanya kazi kubwa kwenye wilaya ya Masasi. Mkurugenzi wetu anafanya kazi nzuri, lakini na rasi Dada Bahati, mimi ni miongoni mwa watu wafuatiliaji sana. Hongera sana.
Kwa hiyo kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawapongeza sana Halmashauri ya Wilaya Masasi kwa kupata hati safi mfululizo kwa hiyo miaka iliyotajwa kwenye taarifa, anawapongeza sana. Pili, anawapongeza Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako pamoja na watendaji kwa kuzijibu hoja nyingi katika mwaka ambao tunaujadili huu, tukiacha ile miaka ya nyuma. Hoja 18 unabakiwa na hoja 4, ni umahiri mkubwa sana. Hongereni sana. Naamini kwa mwakani inawezekana tukaja kukaa kwenye kikao hiki tunafanya sherehe tu kwamba hoja zote zimemalizika. Lakini jingine ni kuwapongeza wale maagizo ya kamati ya Bunge ya Laki, tulikuwa na hoja 8, zimejibiwa 6, bado 2 tu ambazo zinaendelea kwenye utekelezaji. Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Ni kuwapongeza waheshimiwa madiwani kwa sababu ninyi ndio mnatoa maamuzi ya kuhakikisha mnatekeleza kwa vitendo yale maelekezo ya serikali ya kupeleka fedha kutokana na mapato ya ndani ziende kwenye shughuli za maendeleo. Mmetimiza agizo hili la serikali kwa 100%. Na kwa hiyo mmewatendea vema wapiga kura kwa kifua mbele kabisa kwamba tulizokusanya zimerudi huko kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Lakini jingine la msisitizo kwenye wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, tumeteleza hapo. Badala ya kukamilisha 10% yote tumeweza kupeleka 7%. Tunaomba kwa mwaka ujao tuongeze kasi, ili ni kundi kubwa la Watanzania ambao wakiwezeshwa wanaweza wakafanya maajabu. Na kwa sababu tuko mbioni, serikali sasa itaanza kugawa hizo fedha, kwa maana 4% wanawake, 4 vijana na 4 wale wenye mahitaji maalum, basi lile kapu lijae ili vumbi la pesa zitakapotoka kwa maana ya fedha hizi tuweze kuwapata wahitaji wengi waweze kukopa fedha hizi ambazo hazina riba. Wananchi waachane na hii mikopo mingine ambayo inawapa adha kubwa ya kurejesha. Lakini kuna maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambayo ameomba niwafikishie. La kwanza, hapendi katika mkoa wake wa Mtwara, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta fedha, tunashindwa kuzitumia kwa wakati kama hakuna sababu yote ya msingi, alafu fedha zinarudi tena serikalini. Na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, alishatoa maelekezo kwamba ukiletewa fedha tena ikirudi hazina, tunakuwa hatujawatendea haki wananchi ambao fedha hiyo inatakiwa iweze kuwahudumia. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu wa fedha huu tuliokwishaanza, tujipange, fedha yote ambayo ipo itumike na iishe. Zikiisha mapema tuombe hata zile za ziada. Kwa hiyo kwenye mkoa wa Mtwara amesema jambo hili sijirudie tena. Jingine ambalo ameomba tuwafikishe waheshimiwa madiwani mwaka huu, Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, na msingi mkubwa wa serikali unaanzia kwenye serikali za mitaa, kwa maana wenye viti wetu wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na wajumbe wa halmashauri husika. Muda sio rafiki, ni kati ya mwezi wa 10 na 11 hili zoezi litakuwa linafanyika. Tuendeni tupite kwenye maeneo yetu, tuwahamasishe wananchi wajiandikishe muda utakapofika, hasa kwenye lile daftari la wakazi ambalo tutatumia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mwananchi hajajiandikisha hataweza kuchagua kiongozi wake.